Alhamdulillah ala kulli hal, wassalatu wassalamu ala sayyidi rijal wa ala alihi wa ashabihi ni'mal ajyal, amma ba'd. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tukaweza kukusanyika mahala kama hapa kwa ajili ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa kwa hakika kuna mashekhe mbalimbali, maasatidha mbalimbali, wenyeji wa hapa, pamoja na sisi wageni tuliohudhuria, tukiwa na Sheikh Izudin na Sheikh Jafar Alwi. Lakini kwa sababu min al-asbab wamenikadimisha na mimi niweze kuzungumza mawili matatu ambayo nitaafikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakika hadhara kama hii ni hadhara kubwa sana, hadhara ya kutambuliwa na kusharifishwa batalul abtal, shujaa wa mashujaa, bwana wa mabwana, kipendi cha Mwenyezi Mungu, kipendi cha watu wema, kipendi cha maswahaba, kipendi chetu sote umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume kama tuloambiwa na shekhe letu hapa, mzee wetu aliotangulia, amesifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aya mbalimbali, kwa maneno yake matukufu mbalimbali aliyotuelezea. Na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uliweza kutambulikana na wale khairul kuruni, bora wa karne, nao ni wale wafuasi wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati walipoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, hakika mumejiliwa nyinyi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwangaza na nuru, na nuru yenyewe bila shaka na mwangaza wenyewe si mwingine ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kitabun mubin, na Qur'ani ambayo kwamba haina udangamanifu, haina tatizo, haina mgongano baina ya aya hii na aya hii, ni aya zilizoko wazi. Sharafu aliopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilionekana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wako tayari kufuata maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam popote anapoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, popote anapotoa kauli yake, masahaba wakawa wanapupa, ni wanaharaka sana katika kufuata ile amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safari moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndani mwa msikiti, na alipoingia ndani mwa msikiti na Mtume alikuwa anataka kutoa khutba, akapanda kwenye mimbar na akawaambia maswahaba, ajilisu, ijlisu, kaeni. Na maswahaba wote wako ndani mwa msikiti, maswahaba wakaketi. Lakini Abdullah bin Rawaha miongoni mwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nje ya msikiti, ataka kuingia ndani mwa msikiti. Lakini aliposikia Mtume atoa amri kwamba awaambia maswahaba kaeni, hakuwa na budi isipokuwa na yeye kufuata ile ile amri ya Mtume wanaoamrishwa wale waliomo ndani mwa msikiti, na yeye akakaa nje ya msikiti kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Habari ikamsikilia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Abdullah bin Rawaha, ulipotoa amri maswahaba wakae wakusikize hutuba yako, na yeye alikuwa nje ya msikiti akakaa. Mtume akamwombea Mungu, akamwambia zadakallahu hirsan, Mwenyezi Mungu akuzidishie pupa la kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kama huyu tumeamrishwa sisi kama vile vile walivyoamrishwa maswahaba. Ikiwa Abdullah bin Rawaha aliona ni uhalifu ikiwa mtume atatoa amri kisha yeye ende kinyume na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuwa ni asi, na ilhali ya kwamba madhumuni yake ilikuwa ni kuingia ndani mwa msikiti. Lakini ikiwa mtume ametoa amri ya kwamba Watu wakae, yeye akiendelea kutembea, itikadi yake ikampelekea kwamba itakuwa amemuasi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikambidi akae nje ya msikiti. Je, sisi ni amri ngapi ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupatia? Mfano, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, la yashrabanna ahadukum qaima, na sinwe maji mmoja wenu ilhali ya kwamba amesimama. Je, waifuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ukinwa maji wewe wakaa ama wana kwa kusimama? Wakati ukinwa kinywaji chako chochote, soda chochote ambacho ni juice, wanwa kwa kusimama au wafuata ile amri kama alivyofuata Abdullah bin Rawaha wakaa? Haya ndio mambo muhimu sana ambayo yatupasa sisi kama Waislamu kufuata yale maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kama huyu hakuja kiholela akaeleza mambo ambayo kwamba hayaingia akilini, bali alisimama akawapa dalili za kutosha, wakashuhudia wale walioko karibu na yeye, isipokuwa tu wale washindani walikuwa ni wenye kushindana, na wale ambao kwamba ni masahaba wake waliona yale anayonena Mtume sallallahu alaihi wasallam yakawa ni yenye kuwazidishia imani ndani mwa nyoyo zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja na dawa alipingwa na Makureshi, na Makureshi wakamwekea masharti mbalimbali na vikwazo tofauti tofauti tofauti. Ikiwa wewe wadai ni mtume umetumilizwa na Mwenyezi Mungu, basi twakuomba huu mwezi tunaoshuhudia upasuke pande mbili, moja uwe kwenye jabali Abi Qubais na la pili liwe kwenye jabali la Qaiqaan. Je, ndio mutaniamini mkiuona mwezi umepasuka? Naam, mtakuamini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuomba Mwenyezi Mungu liweze kufanyika jambo kama hilo. Mwezi ukapasuka, kipande kimoja kikaenda kwenye jabali hili na lingine jabali la pili. Lakini wale Makureshi hawakuwa ni wenye kuamini, wakawa ni wenye kumpinga, wakamwambia la, kweli sisi hapa tuliopo tumeona mwezi umepasuka pande mbili, lakini pangine ni mambo ya uchawi, ni mazingaombwe, hatuwezi kuamini mpaka tuwaulize watu walioko sehemu nyingine mashambani watupe habari. Je, wao wameushuhudia mwezi vipande viwili kama tulivyoshuhudia sisi? Wakasubiri mpaka watu wa kutoka sehemu za mashambani walipoulizwa, je, siku fulani muliona nini kitu ambacho kwamba si cha kawaida? Hawakuelezewa kwamba mumeona mwezi umepasuka. Wakaulizwa wale watu wa mashambani, mumeona nyinyi siku mbili hizi zilizopita kitu ambacho kwamba si cha kawaida? Wakamwambia naam, tumekiona. Kitu gani? Tuliuona siku fulani, tarehe fulani, saa fulani, mwezi umepasuka pande mbili. Lakini Makureshi ikawa ni wapotofu, ni wenye kunena kwamba Muhammad ametufanyia uganga mato yetu na uganga wake umeendelea sana. Lakini Qur'ani yatuambia iktarabati saa wa inshaqqa al-qamar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana kwa ajili ya kutuongoza sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aling'ang'ana kwa ajili ya kuokoa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na hususwa mabarobaro ndio watu ambao waliosimamisha Uislamu. Mabarobaro vijana ndio watu ambao waliompiga makamama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ubarobaro ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Wazee wa Maka walimpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina Abu Jahali, kina Walid bin al-Mughira, kina Ubay bin Khalaf na wengineo wengi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtolea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vijana chipukizi, wakawa ni wenye kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na wenye kuunusuru Uislamu na kuusimamisha Uislamu. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake mara kwa mara akiwahimiza mabarobaro, iktanim shababaka kabla haramik, patiliza ubarobaro wako kabla ya utu uzima wako.
Mara nyingine akituambia la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hata yusala an arba'i, siku ya kiyama mtu hatoambiwa kwenda peponi wala kwenda motoni mpaka aulizwe mambo manne. Miongoni mwa mambo manne atakaulizwa mwanadamu, wa an shababihi fima afnah, ubarobaro wako uliumaliza namna gani? Ubarobaro wako uliutumia vipi? Uliutumia kwenye mambo ya kidini au ulitumia kwenye starehe na anasa za kidunia zisokuwa na mpango? Haya ni masala ambayo kila mmoja wetu ataulizwa siku ya Kiyama. Mara nyingine Mtume akiwaambia ya maashara shabab, enyi mabarobaro. Kwa hivyo ubarobaro ni kiungo muhimu sana. Nimedokezwa hapa kwamba maulidi kama haya ni maulidi ya mabarobaro, ikiwa sikukosea, ndio nikapenda kueleza nukta za mabarobaro. Na kuna ule mwenye hikma mmoja alisema kwamba idha aradta an ta'rifa mustaqbala aya ummatin fala tas'al an maliha wala an dhahabiha walakin is'al an shababiha. Siku yoyote ukitaka kujua future, mustakbala wa umma wowote, basi usiulize umma kama ule una maadini gani, una mali gani, una pesa gani, una mapato gani, una utajiri kiasi gani. Walakin jitahidi kuuliza an shababiha, jaribu kuuliza mabarobaro wako vipi. Ukisha kuwapata mabarobaro, sampuli zao namna walio, ndio ushajua mustakbala wa umma kama ule. Ukiona mabarobaro wameshikamana na dini, ukiona mabarobaro wapenda mambo ya dini, ukiona mabarobaro wamefuata mwendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi toa shaka kwamba mustakbala wa mabarobaro kama hao ni mustakbala mwema wenye kufurahisha siku za usoni. Lakini utakapokuona mabarobaro wa mahala popote, mabarobaro wa nchi yoyote, kwamba ni watu walevi, ni watu wahuni, ni watu wakora, basi fahamu wazi kwamba umma kama huo, mji kama huo, nchi kama hiyo imemalizika, kwa sababu mabarobaro wenyewe hawamo, kwa sababu mabarobaro wenyewe hawakushikamana na dini, ni watu ambao kwamba ni wahuni, ni watu ambao kwamba wameshikamana na mihadarati na kadhalika, mambo machafu ambayo kwamba Uislamu umepiga marufuku. Kwa hivyo kipimo cha kwamba je, tumeendelea sisi ama tuko nyuma ni kuangalia mabarobaro wetu. Mabarobaro wakisha kufaulu, basi wazee ni kutia fatiha tu peke yake, wazee ni wenye kuashiria tu peke yake, wazee ni wenye kutoa mshahara peke yake, lakini mambo yote yatafanywa na mabarobaro. Kwa hivyo Allah Allah, mabarobaro mlioko kama hapa, mahala pengine ambapo kwamba hamupo, mabarobaro wengine ambapo kwamba hawako mahala kama hapa, ni wajibu tufuate zile sera alokuja nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili mustakbala wetu uwe ni mustakbala mwema wenye kufurahisha. Kila mtu akimwangalia barobaro wa Kiislamu amuona ni barobaro amezokamilika kitabia, kinyendo, kisera na kila kitu. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu atatuongoza. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa huku sisi kuketi kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ziweze kutukasika nyoyo zetu, yaweze kusafika majumba yetu, yaweze kuwasafisha mabarobaro wetu na banati wetu na umma wote wa Kiislamu, kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uweze kuokoka na uweze kutengea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.